Naitwa Bernard Gati kutoka Babati Manyara.
Umetoka Babati Manyara.
Nimekuja leo kumshukuru Mungu wa madhabahu hii kwa kumponya mke wangu.
Mkeo alikuwa na shida gani?
Kwa miaka miwili mke wangu alisumbuliwa na ugonjwa mmoja unaitwa lupus.
Lupus. Ni mgonjwa gani? Ni ugonjwa gani huo?
Lupus, baada ya kufika Muhimbili tuliambiwa ni ugonjwa ambao viungo vya mwili, kinga za mwili zinashambulia viungo vya mwili. Lakini tuliambiwa
Yaani kinga zinazolinda mwili zinaanza kushambulia viungo vya mwili.
zinashambulia viungo vya mwili.
Aha.
Katika kutafuta matibabu walituambia hiyo ni kazi ngumu, hawawezi.
Ndio.
Lakini chanzo cha tatizo hili, alitoka shuleni jioni, ni mwalimu.
Mwalimu.
Lakini asubuhi alipoamka tukakuta kama kuna doti usoni.
Ndio huyo.
Ndio huyo mwalimu huyo.
Alikuwa hivyo.
Alikuwa hivyo. Ikamtokea uso mzima huo. Kwa hiyo kwa miaka miwili alikuwa anasumbuka na hiyo hali.
Ndio.
Lakini tulipo mwezi wa 10, mwezi wa 7 tukapewa referral kutoka Manyara kuja Muhimbili.
Ndio.
Tulipofika Muhimbili tangu mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 10.
Aha.
Tukawa hatuna unafuu.
Ndio.
Lakini kuna shemeji yangu yuko Morogoro.
Aha.
Akatuambia, mimi nadhani sasa mmezunguka imetosha. Twendeni kwa Mwamposa ndipo mtakapopona.
Aha.
Kwa hiyo mwezi wa 10 tukajiungamanisha na madhabahu hii. Alipofika hapa mtumishi alipata fursa ukamwekea mkono.
Aha.
Lile ganda lote lilibanduka kutoka usoni.
Lilitoka hilo.
Lilitoka lote baada ya kumwekea mkono.
Pigia Yesu makofi aliye hai. Aha. Ndio huyo hapo.
Ndio huyo hapo.
Amepona hapo.
Amepona, lilibanduka.
Aha.
Lakini mtume kipindi chochote anaumwa hakuwa hivyo.
Hakuwa hivi.
Alichakaa.
Alichakaa.
Akakonda.
Ndio.
Akaisha kabisa. Miezi 7 yote hayupo nyumbani, tunahangaika mpaka kwa ganga wa kienyeji.
Kwa mmetafuta msaada.
Na picha za kwa mganga wa kienyeji nimeweka siku ambayo nimepandishwa mlimani, shiwa kumpeleka kwa mganga wa kienyeji, maana niliambiwa pale ndiyo tiba.
Ukasema, wakakwambia pale ndio tiba.
Kwa hiyo nikapandishwa mlimani. Ye mama alikuwa hawezi kupanda mlimani.
Alikuwa hawezi kupanda mama.
Nikapewa kuku kwa niaba yake.
Ikabidi upande kwa niaba yake.
Nikapewa kuku na fimbo, nikasema ugonjwa wake wote. Nikaambiwa ili mke wako aweze kupona tutafutie 500,000.
Aha.
Kwa vile mtumishi hali ilishakuwa tete, ilibidi nitoke ndio niko hapo Mwanza.
Ndio. Ndio huko hapo.
Huko vijijini mbali, huko ni mlimani juu, na ile pale ni kuku kifaranga na hiyo nyingine ni fimbo.
Huko ni mlimani. Ili useme pale mambo yako.
Ili niseme ugonjwa wa huyu mama kupitia hiyo kuku atapona. Yaani nikalia sana, nikamwambia kwa kuku hii naomba nisaidie mke wangu apone akalee watoto.
Unalia pale juu. Aha.
Maana watoto wako nyumbani wanateseka, hawajamuona mama muda mrefu.
Unaongea hapo mlimani.
Naongea hapo mlimani. Lakini mtumishi ndio hali ilizidi kuwa mbaya sasa.
Ndio akazidi kuumwa zaidi.
Yaani alikuwa hata anaweza kutembea, hakuweza kutembea. Alikuwa anaweza hata kwenda chooni, hakuweza kwenda chooni.
Mkawa mnambeba.
Tunambeba, tunampeleka, tunambeba, tunampeleka.
Ndio.
Lakini baada ya hapo ndio tukaja Muhimbili.
Mkaja huku da. Ndio.
Tukaambiwa ana tatizo ya figo.
Aha.
Kuwa figo limepata upele.
Aha.
Akafanywa biopsy
Pamoja na lile tatizo la kushambuliwa viungo.
la kushambuliwa, ikajitokeza figo. Baadaye wakasema kuwa na moyo umepanuka na kujaa maji. Lakini mtumishi, hatukupata tiba yoyote huko kote.
Hamkupata tiba.
Tumekuja kupona katika madhabahu hii.
Unaweza kuona hapo mlipomleta mlikuwa mmemshikilia.
Hapo sasa alikuwa amelala kwenye kochi.
Mlimlaza
Hapo alikuwa amelala kwenye kochi.
kwenye kochi. Na mlipomleta hapa mlikuwa mmemshikilia.
Tulikuwa tumemshikilia siku hiyo, na bahati nzuri siku hiyo hatukufanikiwa hata kuingia kwenye ukumbi huu, ule ukumbi.
Ilikuwa pale.
Tuliishia pale nje.
Aha.
Lakini kwa imani ambayo tulikuwa nayo,
Mlipoomba niweke mkono, alikuwa nilipokuwa nawekea mkono, mlikuwa mmemleta, mmemshikilia, mmefanyaje?
tulikuwa pale. Ndio tulimshikilia. Ulipofika pale ukamwekea mkono, Lile ganda lote likabanduka kutoka usoni.
Likaanza kubanduka.
Likabanduka kutoka usoni.
Nani mtenda miujiza?
Who is a miracle worker?
Aha.
Pamoja na hiyo mtumishi alikuwa na shida nyingine ambayo siku kapata hivyo vipele akiwa kazini. Alianza kuona bleed ambayo haikukatika ndani ya miaka 2.
Haikatiki.
Na haikuwa bleed, ndio hiyo hapo. Alikuwa anatoa mabonge.
Ndio.
Hapo, hayo hapo.
Haya. Aha.
Kwa hiyo sisi leo nisingetoa ushuhuda huu ningeumia sana. Kwa sababu Ningeumia sana.
Usingetoa ungeumia.
Watu wasingejua mke wangu alipoponea.
Ndio.
Kwa sababu nilihangaika sana. Nilisumbuka sana. Na yeye mwenyewe miezi 7 hakwenda kazini. Kwa sababu alikuwa anaumwa. Mimi mwenyewe ni Mwanza Babati, Mwanza Babati.
Miezi 7.
Miezi 7. Tunamshukuru Mungu sana wa madhabahu hii. Hatuna cha kumlipa.
Pigia Yesu makofi.